Furahi.
Tunaomba, kuna kitu tunataka kukuambia. Auntie, asante sana kwa vile mmejaribu kusaidia mama mkiwa na anko. Mungu awabariki sana. Najua unapenda mam sana kwa sababu ni sister yako na unaweza taka abadilike, na tutasaidiana na nyinyi kumuombea, na tunajua tu siku moja Mungu atambadilisha. Lakini kwa maoni yetu sisi tumeona mama rudi nyumbani kwanza, kwa sababu since mama kuje huku hata nyinyi hamna amani, na hii ni nyumba yenyu. So tunaomba tu mama rudi nyumbani kwa sababu amekuwa too much, na sisi tunajua mam zaidi kwa sababu tumekuwa naye huko nyumbani, na hiyo ni kidogo, atafanya vituko mingi kuliko hizo. So tulikuwa tunaomba atoke huku kabla hakujakuwa worse.
Okay.
Auntie, hivyo Lena amesema ni ukweli. Hii ndio mambo tulikuwa tunakuambia. Kila mahali Mama Lena akienda, amani inakosa. Na vituko mingi. Though, najua ni sister yako, lakini akiendelea kukaa hapa hakutakuwa na amani.
Hata sisi tunampenda tena sana, ni mama yetu. Lakini kuliko kurisk, ongea na anko tu arudi nyumbani.
Nimeona kweli huyo pastor ako na shida, Bwana Bishop. Na hata ukiongea na yeye ni vizuri uongee na yeye kwa sababu hata akirudi kwa branch akiwa na hiyo hali haitakuwa hataenda kufanya kazi ya Mungu vizuri.
Wewe pastor, wakati tunaanza hapa unakumbuka nini? Ilikuwa rahisi hivyo?
Tulikuwa chini? Hapana, tulikuwa chini sana, lakini Mungu ametuinua.
Kwa nini usivumilie katika kazi ya Mungu? Na ni Mungu ndiye anayelipana. Hasa mpango wake wa kuacha kanisa ndio mimi sikubaliani na wao.
Ndio maana nakwambia Bishop, ujaribu kumsikiliza na umuadvise vile atakaa. Kwa sababu
Pastor, kama ni wewe utamuadvise namna gani?
nitamwelezea ajaribu kuvumilia kwa sababu hakuna kitu inakuja hivyo kwa urahisi.
Nimemlipia nyumba miezi 6. Nasikia? Nilikuwa natuma chakula pale kwake. Na hii shida ameanza tu after tu niliwacha nikamwambia pastor jisimamie sasa, uko na washirika. Shida ikaingia. Kwani hawa mapasta wa siku hizi ni mapasta wa pesa tu? Tafadhali hebu enda umuite.
Wacha ni sawa Bwana Bishop.
Enda mkuje naye. Lakini hiyo mambo siwezi kukubaliana nayo.
And then mi siwezi enda shule cause hata nikienda sita concentrate. Ningekumbuka madhe ako huku. Sita concentrate hata kidogo. So mi nataka madhe afanye nini? Aende, atoke tu huku, aende.
Linet, surely unaweza sema hivyo? Aki, wewe ndio unaongea hivyo?
Mimi mama yako tangu niingie hapa jana hujanisalimia, hata hutaki kuniongelesha. Alafu naanza kusema hapa niende. Eh?
Mama Lena, usikasirike.
Na wewe inaonekana wewe ndio unapatia watoto wangu mawaidha. Unaona? Unaona vile umewafunza? Eh? Ama unataka nichukue panga? Eh?
Bishop Martin, nimeleta Pastor Ruben tena ili ajaribu kujieleza. Pastor Ruben, ongea na Bwana Bishop. Bwana Bishop ni mtu mzuri na anasikiliza vizuri, atajaribu kukusaidia vile Mungu atamwezesha. Huyu si ni baba yako ya kiroho?
Yeah.
Muongereshe, atakusikiliza. Ni mtu mzuri, ataelewa vile unataka. Sawa. Bishop Martin, ongea na Pastor Ruben.
Pastor Ruben,
Ndio mchungaji.
nimekaa nimefikiria maswala yako ulioniambia. Na mimi kama baba yako wa kiroho, haina budi inabidi kidogo nijaribu kukuelewa. Nimejaribu kuingia kwenye situation yako, nimewahi pitia situation, lakini mimi nilikuwa na roho ngumu. Umesema kwamba uko na shida ya kifamilia, lakini sitaki uache kazi ya Mungu. Nini kabisa ambacho kinakusumbua kwenye hiyo hali?
Okay, mchungaji, unajua kitu ya kwanza nilikuwa nimefanya IT, nimefanya electrical na before ama kabla nikuje katika kazi ya Mungu, sikatai napenda kazi ya Mungu sana. Ila sasa wakati tu niliingia hivi niliacha professionalism zangu zote, nikaingia kwa kazi ya Mungu. Ni kujitolea, sikatai kazi ya Mungu ni kujitolea. Ila sasa ukiangalia ulikuwa unanisupport kanisa likianza, sikatai, nashukuru sana kwa huo wakati. Ila saa hii kwangu kuna jinsi ambavyo mke wangu anataka kukaa. Si utani mchungaji.
Lakini Pastor Ruben, ulikuwa unasapotiwa hapo mbeleni.
Naam. Nilikuwa na
Ilimaanisha utaendelea kusapotiwa mpaka lini?
hapana, si hivyo.
Lucia, mtu anachapanga watoto wa wenyewe.
Na nyinyi ni nini mlikuwa mnapanga hapa? Mnanipangia njama mimi. Eh? Nilikuja jana hata sijakaa. Hamwezi nipatia amani. Ni nini nimewafanyia?
Sasa ni nani ananyima mwingine amani?
Si ni nyinyi? Mnanipangia njama hapa pamoja na watoto wangu, mpaka na hao watoto unasema wa wenyewe.
Wacha nikwambie Lucia, isipokuwa wewe ni mkubwa kuniliko.
Ungefanya?
Wewe.
Tabitha, umesahau ya kwamba ni mimi nilikulea? Eh? Mimi Lucia nimekulea tangu ukiwa mdogo. Sasa hii huwezi nisikiliza. Nakuja kukaa chini hapa na watoto wangu.
Naona kuna jambo ambao haiendi vizuri. Hamnifanyii haki hata kidogo.
Najua ya kwamba ni
Bwana Bishop, msikilize.
mchungaji.
Mchungaji, unanichekesha. Kazi ya Mungu ulifikiri ni rahisi?
Unajua Biblia inasema Biblia inasema
Sasa unataka kurudi kwa IT?
si hivyo, lakini unajua mchungaji, IT ina pesa, electrical ina pesa pia.
Okay, wacha nikusaidie. Uko na wito.
Naam, sikatai.
Wito wako sio wa IT. Wewe umeitwa na Mungu kumtumikia Mungu.
Lakini ina pesa.
Unajua kwa nini nacheka? Nimewahi kuwa kwenye situation. Mtu usikie kutoroka.